Uthubutu wenu wa kukubali kujiunga na chuo hiki, uthubutu huo huo ndio ambao sasa mnatakiwa muondoke nao mnapotoka hapa chuoni kukabiliana na changamoto mbalimbali za kimaisha juu ya kuinua uchumi wenu, uchumi wa wazazi wenu, uchumi wa maeneo mnayoishi na uchumi wa taifa kwa ujumla. Lakini katika hayo hayo, nidhamu. Kufika kwenu hapa nimefika kwa sababu ya nidhamu. Niwapongeze walimu, mkuu wa chuo, nidhamu mlioweza kuwasimamia hawa watoto au wanachuo hawa ndio imewafanya leo wawe katika hatua hii. Nidhamu ingeweza kuwapunguza hawa. Matukio mengi ambayo yanajitokeza sasa hivi katika ulimwengu huu tulionao yanabadilisha fikra na ufahamu wetu, yanatufanya tuanze kushiriki mambo ambayo ni tofauti na yale ambayo ni malengo. Lakini kwa sababu ya nidhamu na maadili, naamini kwamba mmefanya vizuri, na hili namshukuru Mungu wa mbinguni kwamba watumishi wa Mungu, viongozi wa kanisa, walimu hapa walioko mahali hapa wamefanya juhudi kubwa sana kusimamia nidhamu. Ninachopenda kusema tena mbele yenu, hivi mnaondoka maeneo ya chuo, mara nyingi sana wazazi wengi wanatarajia, wengi sana naona kuna wazazi wengi sana kwamba mtoto wangu yuko shule, yuko chuo, yuko mahali fulani, anapata elimu, anajiendeleza. Matarajio mengi ya wazazi kwamba mtoto wangu atakapotoka chuo au shule atakwenda kupata ajira serikalini. Hii imerudisha nyuma sana ari ya watoto wetu au wanachuo wetu ambao wamepata maarifa kuanza kufikiri kwamba ajira tena serikalini ndio msingi wake wa maisha. Nataka niwaambie wazazi wangu na walezi, serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Mheshimiwa mama yetu Samia Suluhu Hassan imejitahidi kwa kiasi kikubwa sana kuwekeza miundombinu mbalimbali ambayo kwa namna moja au nyingine itatufanya sisi kupitia miundombinu hiyo kuzitafuta fursa. Serikali haiwezi kaajiri watoto wote. Sasa hivi kuna vyuo vingi sana. Hiki ni chuo kipya, ni chuo kipya, kina muda mfupi sana, lakini tutarajie kuna vyuo vingi ambavyo vitaendelea kuanzishwa. Na hata sisi manispaa tuna mpango wa kuanzisha vyuo vikuu ndani ya manispaa yetu, na humo humo watatoka wanafunzi wazuri, wanachuo wazuri. Kwa hiyo kila siku kutakuwa na uzalishaji wa vizazi vipya vyenye maarifa ya kutosha. Nachotaka kusema mbele yenu, ondokeni na ndoto ya maarifa mlio nayo ili muweze kuanzisha fursa mbalimbali kupitia miundombinu wekezi ambayo serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imeweka. Inawezekana baadhi yetu wachache sana mkapata fursa ya ajira, ni vyema na ni jambo zuri, lakini kimkazo na kipekee nawaomba sana muanze kufikiria namna ya kujenga fursa zenu katika maisha ya kila siku. Sisi halmashauri ya manispaa, moja ya kipaumbele ambacho tunakifanya ni kuunga mkono juhudi zote za wananchi ambao wanafanya shughuli mbalimbali ikiwemo kilimo, biashara, ufugaji, hata shughuli za viwanda. Kwa sisi kama manispaa tutasimamia haya. Lakini jambo jingine, kwa sababu ya maarifa mlionayo na nyie bado ni vijana, iko fursa ambayo serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imeelekeza. Tuna mikopo kwa makundi maalum. Makundi haya ni ya vijana, makundi ya walemavu na makundi ya kina mama. Mnapokuwa na maarifa yenu, mmeanzisha jambo fulani ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mahali popote pale palipo na halmashauri, serikali iko tayari kuwaunga mkono na kuwatoa katika hatua mlionayo na kuwapeleka katika hatua nyingine. Hii naomba niwahakikishie pale tu mtakapokuwa na utayari huo, Kwa kadri ambavyo mtakuwa mmejipanga au namna mtakavyoweza kujiendeleza katika mambo ambayo yanawahusu nyie kwenye sehemu ya maisha.